Uyalinde Baba, uyatawale Baba.
Oh Baba, ninakupa wewe amani yangu yote.
Baba, ninakupa wewe maisha yangu yote, uyalinde Baba, uyatawale Baba, uyalinde Baba, uyatawale Baba.
Oh Baba, ninakupa wewe na kazi zangu zote.
Baba, ninakupa wewe maisha yangu yote, uyalinde Baba, uyatawale Baba, uyalinde Baba, uyatawale Baba.
Oh Baba, ninakupa wewe na nyumba yangu yote.
Baba, ninakupa wewe maisha yangu yote, uyalinde Baba, uyatawale Baba, uyalinde Baba, uyatawale Baba.
Oh Baba, ninakupa wewe na nyumba yangu yote.
Baba, ninakupa wewe maisha yangu yote, uyalinde Baba, uyatawale Baba, uyalinde Baba, uyatawale Baba.
Oh, uyalinde Baba.
Uyatawale Baba,
Baba.
uyatawale Baba,
Oh, uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Oh, uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Oh, uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Nakuomba uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Rehema, uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Nakutii, uyalinde Baba.
uyatawale Baba,
Uyalinde Baba.
uyatawale Baba.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Bariki Yesu, bariki.
Bariki.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Maisha yako mwachie tu Yesu, yeye tu atawale kila wakati.
Lakini mtajuaje kuna Mungu?
But how will you know it is of God?
Kuna mtu wa Mungu?
There's a man of God.
Ni kwa maneno kama haya.
It is by such things.
Kunatokea kitu hata useme utafanyaje.
Something will happen, you don't know the way forward.
Alafu yeye analifunua kwa mtumishi wake.
Then he'll reveal to his servant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata hivi ile limekufa ile.
Right now, this matter has died.
Hiyo saratani, hiyo sukari, hiyo imekufa.
Cancer and diabetes, that matter has died totally.
Haina uhai tena.
No longer living anymore.
Ni kama vile nyoka amekatwa kichwa.
Like a serpent being cut off the head, now the body
Sasa ule mwili wake ule haulali haraka.
is not dead easily.
Hata ukapita hapo bila kujua,
Have you passed around without knowing?
unaweza kuruka sana.
You'll think maybe the snake is still living.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuruka vibaya sana.
You can jump off very fast.
Haleluya.
Hallelujah.
Ugonjwa huo ulikuwa tishio kubwa, kama vile pigo la sukari liko,
Such diseases was a very great threat. Like diabetes is and cancer is, it's a threat everywhere.
saratani hii ni tishio kila mahali. Lakini Mungu amemfunulia mtumishi wake.
But God has revealed to his servant, there are so many sicknesses, but he was commanded, pray upon these two diseases, cancer and diabetes.
Magonjwa ni mengi, lakini akaagizwa aombee magonjwa mawili, saratani na sukari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naye magonjwa yatanyamaza kimya
And truly they've gone away,
kama bahari wakati hakuna baridi.
like the sea, how calm it is.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama bahari wakati hakuna baridi.
Like the sea when there are no waves.
Maana yeye ni mtumishi wa Mungu, tena yeye ni nabii.
Because he's the servant of God. Again, he's a prophet.
Ndio maana amefunuliwa hiyo siri.
That's why he has been given this secret.
Hiyo ni siri ambayo inafunuliwa mtumishi wa Mungu, tena nabii.
This is a secret that it's revealed to the servant of God. Again, a prophet.
Ni siri ya Mungu ile.
This is God's secret.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anamwambia yeye mwenyewe, tia maombini neno hili.
He tells him, get to prayers this matter here.
Tia maombini neno hili.
Get to prayers this matter here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na linawekwa maombini.
And it was truly conducted in prayers.
Utaona kana kwamba ni kitu cha kawaida.
You thought maybe it's an ordinary matter.
Lakini utajua amefanya kwa agizo.
But you'll come and realize he has been commanded.
Maana ile neno litazima kabisa.
Because this thing will go down totally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Litanyamaza.
It will go quiet.
Ifanane kana kwamba haikuwako.
And sound like it never happened before.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.